Na upokee pongezi, upokee pongezi kwa kupanda cheo.
Siku ya leo ni siku iliyobarikiwa. Karibu sana. Karibu tufungue kurasa tuweze kuifahamu historia nzuri sana, historia murwa, historia ambayo itakufanya hata wewe ujisikie poa. Leo tufungue kurasa tuifahamu historia ya maisha ya Ali Hassan Mwinyi. Historia ya mzee wa Ruksa kama wengi tulivyoweza kumfahamu. Jina lake kamili anaitwa Alhaji ALLY HASSAN MWINYI. Leo katika historia tumjue mzee wa Ruksa, rais mstaafu ALLY HASSAN MWINYI. ALLY HASSAN MWINYI ndilo jina aliloweza kupewa na wazazi wake. Alizaliwa tarehe 8 mwezi wa 5 Mei mwaka 1925. Ilikuwa ni katika kijiji kinachofahamika kama Kivure huko wilayani Kisarawe, huko mkoani Pwani, ambayo ni Tanzania bara. Kama ilivyo kwa viongozi wetu wengi wamezaliwa Tanzania bara, Mwinyi naye alizaliwa katika iliyokuwa inafahamika ama ile ya kuitwa Tanganyika. Mwinyi akiwa bado mwenye umri mdogo sana, familia yake ilihamia huko Zanzibar. Kwa maana hiyo, Mwinyi ni mzaliwa wa bara aliyekulia na kuendelea kuishi visiwani Zanzibar. Alianza safari yake ya kielimu huko visiwani Zanzibar katika shule ya msingi inayofahamika kama Mangapwani. Ilikuwa ni kuanzia mwaka 1933 hadi mwaka 1936 kabla ya kujiunga na shule ya sekondari iliyokuwa inafahamika kama Dole kwa ajili ya kupata elimu ya sekondari. Kuanzia mwaka 1937 mpaka mwaka 1942. Baada ya hapo alijiunga na chuo cha ualimu huko Zanzibar na akaweza kusomea ualimu kuanzia mwaka 1943 hadi mwaka 1944. Kuanzia mwaka 1945 mpaka mwaka 1950 aliweza kurejea tena katika shule ya Mangapwani, shule aliweza kusoma kipindi hicho, ambapo safari hii aliweza kwenda akiwa sio mwanafunzi tena, bali alienda kama mwalimu. Kuanzia mwaka 1950 mpaka 1954 alikuwa ni mwalimu mkuu wa shule hiyo. Wakati huo huo alikuwa akiongeza elimu yake na akaweza kujipatia General Certificate in Education. Na pia aliendelea kusoma chuo cha Durban University Institute of Education kilichopo huko United Kingdom. Akaweza kusomea shahada ya ualimu. Baada ya hapo alijiunga tena na chuo cha ualimu Zanzibar kama mkufunzi kuanzia mwaka 1956 mpaka mwaka 1961. Pia aliweza kurudi huko katika chuo cha Regent Institute kilichopo London nchini Uingereza, ambapo alijipatia cheti cha ufundishaji lugha ya Kiingereza. Kuanzia mwaka 1961 hadi 62 alijiunga na Hull University Uingereza. Katika Tutors Attachment Course ndiyo aliyoenda kuichukua huko Uingereza. Mzee Mwinyi pia ana cheti cha lugha ya Kiarabu alichokipata Cairo nchini Misri kati ya mwaka 1972 hadi 1974. Safari yake ya kisiasa ilianza rasmi mwaka 1964 alipojiunga na Afro Shirazi Party, yani ASP, huko nchini Zanzibar, ambapo alitumikia chama katika ngazi na nafasi mbalimbali kati ya mwaka 1964 hadi 65, ambapo alikuwa ni katibu mkuu wa muda katika Wizara ya Elimu ya Zanzibar kabla hajaweza kuteuliwa kuwa naibu mkurugenzi katika iliyokuwa Zanzibar State Trading Corporation. Hiyo ilikuwa ni kati ya mwaka 1965 hadi mwaka 1970, ambapo pia katika miaka hiyo hiyo kuanzia mwaka 1966 hadi 70 Mwinyi alikuwa ni mweka hazina msaidizi katika tawi la ASP la Makadara huko nchini Zanzibar. Wakati huo huo pia kati ya mwaka 1964 hadi 77 alikuwa ni mwenyekiti wa Baraza la Kiswahili Tanzania BAKITA, ambapo majukumu mengine aliyokuwa nayo miaka hiyo hiyo ni pamoja na uwenyekiti wa Zanzibar Censorship Board mwaka 1964 hadi 65. Akaweza kuwa mjumbe wa baraza la chuo kikuu cha Dar es Salaam na pia mwenyekiti wa baraza la chakula na lishe. Kuanzia mwaka 1972 mpaka 75, Mwinyi alikuwa ni waziri wa afya wa Tanzania kabla ya kuweza kuteuliwa kuwa waziri wa mambo ya ndani kuanzia mwaka 1975 hadi 77. Ilipofika mwaka 1977 aliweza kuteuliwa kuwa balozi wa Tanzania huko nchini Misri, cheo alichokutumikia mpaka mwaka 1982 aliporejea nyumbani na kuwa waziri wa maliasili na utalii, cheo ambacho alikitumia kwa muda mfupi tu, kwani mwaka 1983 aliteuliwa kuwa waziri wa nchi katika ofisi ya makamu wa rais. Safari yake ikawa ni kama tunu ya mafanikio. Mwaka 1984, kufuatia kujiuzulu kwa aliyekuwa rais wa Zanzibar wakati huo Alhaj Aboud Jumbe, Mwinyi alichaguliwa kuwa rais wa Zanzibar. Wakati huo huo akapewa kuwa mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Zanzibar, lakini pia wakati huo huo akapewa nafasi ya kuwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kuanzia mwezi Agasti mwaka huo huo mwaka 1984, Mwinyi alichaguliwa kuwa makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, cheo alichoendelea nacho mpaka mwaka 1990. Na hii ilikuwa ni baada ya kung'atuka kwa hayati Mwalimu Nyerere kutoka katika kukiongoza Chama cha Mapinduzi CCM. Mwalimu Nyerere aliamua kung'atuka kwa hiari yake na kumwachia kiti cha urais ALLY HASSAN MWINYI, ambapo alifanya hivyo ili mradi tu kuweza kuacha madaraka kwa njia ya kidemokrasia, ambapo Alhaj ALLY HASSAN MWINYI aliweza kuchukua madaraka mwaka 1985. Alipoingia madarakani kumpokea aliyekuwa rais wa awamu ya kwanza Mwalimu Julius Nyerere mnamo tarehe 5 Novemba mwaka 1985. Watanzania wachache sana, kama wapo, waliweza kutabiri kwamba miaka 10 baadaye na zaidi, baada ya kustaafu rasmi, ataibuka kuwa mojawapo wa marais wa Tanzania ambao watabakia kupendwa na kuheshimika kwa namna ya kipekee sana. Unaweza kudiriki kusema namna ya kipekee kwa sababu ukweli unaobakia ni kwamba inapofanyika tathmini ya uongozi wake, bado mtu au watu mbalimbali wanakuwa na maoni yao tofauti tofauti kuhusiana na suala hilo. Utoaji huo wa tathmini ni suala ambalo haliwezi kukoma leo wala kesho. Ni tukio ambalo linaendelea na litaendelea kwa vizazi mpaka vizazi. Na huyo ndiye Rais Mwinyi na historia ya utawala wake. Sasa mpaka anakabidhi madaraka yake ya urais kwa rais wa awamu ya tatu Mheshimiwa Benjamin William Mkapa, ilikuwa ni mnamo tarehe 23 Novemba mwaka 1995, jina ambalo wengi tulipenda kumuita ni Mzee wa Ruksa, ingawa kamwe hatukuwahi kusahau kwamba jina lake kamili ni ALLY HASSAN MWINYI, rais wa awamu ya pili wa Jamhuri ya Muungano ya Tanzania. Kihistoria ni wakati wa uongozi wake ndipo mfumo wa vyama vingi ulipoweza kuanzishwa, ambapo rais mstaafu wa awamu ya pili Mheshimiwa ALLY HASSAN MWINYI ni mtaalamu sana wa lugha ya Kiswahili na pia hupenda michezo hususan jogging. Mwinyi ameoa wake wawili, Siti Mwinyi na Khadija Mwinyi. Ana watoto na wajukuu na alikuwa akiishi huko jijini Dar es Salaam Msasani. Karibu sana. Hii inaitwa Bongo Star. Kila siku tutakuletea historia mbalimbali ya vitu ambavyo vipo, vimewahi kutokea na historia ambazo kamwe haziwezi kufa. Ili kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu kila siku, ungana nasi hapa hapa kwa kubonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama kengele. Panapo majaliwa tutakutana tena hapa hapa. Tunasema bye bye.